Kuwashukuru sana sana vijana wetu, wamefanya kazi nzuri ya kujitolea kuwafundisha watoto wetu wana Mbeya mjini. Asanteni sana sana sana. Nyinyi wazazi wenzangu, taarifa ambazo tunasomewa mjue tu ni kweli na ni hakika. Viwango vya elimu hapa Mbeya mjini vimepanda sana, na hawa ni sehemu ya huo mchango wa kutufanya Mbeya mjini tuwe sehemu ya watu wanaong'ara kwa kutoa elimu bora. Kwa hiyo asanteni sana kwa kazi nzuri mlioifanya. Sasa kwa kuwa huko mlikokuwa mmekusanywa kutoka sehemu mbalimbali, baada ya kukusanywa na nyie sasa mmejikusanya wenyewe. Sasa hii shule inayojengwa hapa, watoto ili sisi wazazi tulete hapa, huwa tunataka mambo mawili. La kwanza ni watoto kufaulu. Yaani hilo huwa tunaangalia, kama watoto wanafeli tunachomoa tu, shule si ziko nyingi. Tunachomoa tu, tunampeleka kule wanakofaulu. Nani anataka mtoto wake awe anafeli? Hakuna. Lakini la pili, mtoto kufaulu ni swala moja, kwa sababu anaweza kuwa amekariri yale mambo, hajaelimika. Tunatamani watoto wetu wafaulu, lakini pia waelimike. Pamoja na hayo ni wasihi, kwa sababu mmekutana wote mkiwa watu wazima, ni vijana lakini mko kwenye umri wa nini? Utu uzima. Msigombane. Mradi huu ni mkubwa sana, fedha mlizopewa ni nyingi, msigombane ili kazi iende nini vizuri. Heshimianeni. Akiwepo mmoja ambaye hafanyi vizuri, atarudisha nyuma juhudi zenu zote za kusema hii shule sasa hivi ni shule ya msingi. Kwa hiyo msigombane. Ikiwa yuko mwalimu ambaye hafanyi vizuri, shaurianeni kwa upendo, kwa sababu mmeanza kazi hii mkiwa wamoja, na tunaamini mtaweza kufanya wamoja kwa umri wenu mpaka mje mkue, mnifikie mimi kwanza umri wangu, alafu muje mwanze kuanza kustaafu, bado sana, si ndio jamani, eh? Lakini tunatamani, kwa sababu hii shule ni ya mfano, shule ya kwanza nchi nzima. Mkifanya vizuri, watu wote watakuja kujifunza hapa. Na sio hicho tu, hapa watatoka walimu wakuu kibao wa shule nyingine huko, kwa sababu nyinyi mtakuwa mmefanya nini vizuri. Lakini huko chini nilienda kuchungulia eneo makusudi kabisa, nikaambiwa katika eneo la waliopewa wamejenga hapa hapa bado, kuashiria kwamba hapa msoma taarifa wenu wamesema mtatoa ajira kwa zile kazi ambazo sio za kitaaluma moja kwa moja za walimu, lakini mtaajiri watu wengi wengi hapa. Na kwa kweli hata sisi serikali na halmashauri tutapata mapato, kwa sababu kuna malipo mtatulipa. Ukiacha kulipa mkopo, kuna malipo mtalipa, kwa sababu hii ni shule binafsi. Ni shule binafsi. Kwa hiyo na sisi tutapata nini? Mapato. Lakini pamoja na hayo, naamini hilo eneo lililobaki huko nyinyi mtatazama kama mtaongeza madarasa ya shule ya msingi au mtaamua kujenga sekondari ili watoto wanaotoka hapa wawe na sekondari. Kwa hiyo sasa kule nyinyi mnafundisha huku msingi, kule si lazima mtaajiri wengine. Kwa hiyo na nyinyi mtakuwa mmekuwa sehemu ya kutengeneza ajira katika jiji letu la Mbeya. Lazima nitakuja hapa nione wanafunzi wana hali gani. Nione wanafunzi waliokuja wana hali gani. Nione wanaendeleaje hawa tuliowapa pesa nyingi za halmashauri, ili na vikundi vingine tuendelee kuvipa. Walimu oye! Asanteni sana. Sasa ndugu zangu, mapesa yametajwa mengi mengi sana hapa ambayo yametolewa na halmashauri yetu, na kwa asilimia ile mikopo iliyokuwa imepangwa kutolewa ni asilimia 98. Jamani, tukiwapongeza watu hawa tuwapongeze, ni halali yao kabisa. Tunawashukuru sana tena mkurugenzi na timu nzima kwa hatua hii, maana jamani, sisi pamoja na mambo mengine ndio hawa wananchi hawa ndio wako kule kitaa kule, ndio tunakokutana nao. Kwa sasa hivi hapa wananisikiliza kwa bidii, wakiwa kule wao ni wapiga kura, kwa hiyo wanakuwa na maswali mengi namna hii. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa kweli kwa hatua hii. Hakuna pesa ambayo imekaa tu inasubiria watu wa kukopa wakati walioomba ni wengi. Lakini tuongeze bidii sasa katika kwanza kukusanya zile fedha ambazo zimekopeshwa. Tuongeze Bidii. Najua mnawafuatilia sana, lakini tuongeze bidii. Na mtakumbuka wale ambao mmekuwepo muda mrefu, tulibadili huu utaratibu wa kuwapa fedha moja kwa moja ili waseme vifaa gani, yani wao wanafanya biashara gani, vifaa gani wanataka ndio wapewe hivyo. Ndio maana hata vijana hapa wangeweza kupewa hizo hela wakagawana, lakini sema yes, ni walimu. Walimu jengeni shule ili mkafanye kazi, ili mkopo ufanye nini, ulipike. Lakini iko mipango mizuri ambayo itatuwezesha zaidi kuwafanya vijana wetu waweze kulipa ile mikopo wanayokopa, lakini pia wanawake waweze kulipa na watu wenye ulemavu vivyo hivyo. Huu mradi ni sehemu ya miradi mikubwa ambayo halmashauri imefanya kupitia hii 10%. Lakini huko mradi mwingine ambao mtausikia hivi punde, wako wakina mama, wako vijana wanaojishughulisha na kusafisha jiji letu la Mbeya. Sisi kama halmashauri yenu tulikaa tukakubaliana kwamba wasafishaji hawa ukiwapa pesa manake anaenda kununua nini? Guta. Takataka ataokota huku mtaani, we zinadondokea tena hapo hapo. Sasa hao wamenunuliwa magari kwa sababu wao kazi yao si kufanya usafi. Ehe, yupo mwakilishi wao naambiwa hapa. Sawa. Sasa kwa sababu yeye atapata nafasi siku ya kuzindua huo mradi, wao wamenunuliwa magari ya kubeba taka. Hatutaki uchafu Mbeya jiji. Sasa hili nimesema ili mfahamu tu kwamba kwa kweli kazi inafanyika, na sio tu kazi inafanyika, kazi nzuri, ili kupunguza ule mwanya wa kupotea mapato ambayo ninyi wananchi kwa kweli mnakuwa mmejitoa sana, mmejibana sana ili kuweza kulipa kodi, mmejibana ili mlipe ushuru. Sasa hatutaki mkishalipa huku ziwe zinapotelea mikononi mwa wachache. Tunatamani yale makundi yote yanayoomba yaweze kupatiwa hii mikopo, na namna pekee ni pamoja na kutoa mikopo yenye tija, na kwa sasa tumeona tija ni huku kwenye vifaa. Ndio maana wengine wanasema sisi tunafanya shughuli ya unga, tunasindika sijui mazao, tunawanunulia mashine ya kusaga, ya kukoboa na hiyo ya kusindika, ili akae na vifaa pale, aweze akaanza kutafuta mteja wakati hiyo ndio biashara yake. Kwa hiyo wanaanza kulipa taratibu taratibu, bado wanadaiwa fedha nyingi, lakini tunajitahidi kuendelea kuwafuatilia kulingana na miongozo iliyopo. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu, leo nilikuja nikague huu mradi na nafurahi kwamba kwa kweli hatua ni kubwa, na kwa ile changamoto iliyosemwa ya maji, msiwe na wasiwasi. Msiwe na wasiwasi. Mkandarasi yuko kule site na hapa nadhani miezi kadhaa imepita, mliona nilipokea mabomba yale makubwa ambayo hata mimi naweza kuingia mle nikatembea, ya kutoa maji Kiwira, sasa kuanza kuja hapa mjini. Kwa hiyo mabomba yale yameshaanza kulazwa, na kama mjuavyo hapo Forest tenki limeshajengwa tayari kwa ajili ya kupokea maji. Hatutasubiri mpaka mradi ukamilike ndio maji yaanze kuja. Kwa hiyo yale mabomba yale yameshalazwa kule, maji yakishaanza kuingia hapo Forest, tatizo hilo litaisha kabisa hapa, na naamini inshallah pengine kabla uchaguzi tutakuwa tushayanywa maji ya hapo. Ngoja nikitoka hapa nikafuatilie kwa nini huku Iwambi bado kidogo mambo hayajakaa sawa.